Ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Al-Hikma Foundation inawaalika watu wote katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika tarehe 25 mwezi wa 4 2021 kuanzia saa 1 kamili asubuhi ndani ya uwanja wa Mkapa.
Uwanja wa Taifa.
Njoo ujionee vijana 21 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wakichuana vikali katika kuhifadhi Qur'ani tukufu. Mgeni rasmi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kumbuka ya kuwa hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Nasemaje? Mwaka huu mashindano yapo. Qur'an kwa rika zote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendwa mtazamaji wa Africa TV2, nikualike na nikuombe ushiriki nami katika kipindi adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku katika muda kama huu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, hivyo kwa makusudi kabisa tumeamua Africa TV kuienzi Qur'an ndani ya mwezi mzima. Kama ilivyo desturi, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kipindi chetu hukianza kwa kukumbushana adabu za usomaji wa Qur'an. Na tumelifanya hili kwa kuwa Waislamu wanahamasika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuongeza juhudi zao kwenye kuisoma Qur'an. Hivyo tukaona ni vyema tukumbushane baadhi ya adab za usomaji wa Qur'an. Na tulisema kwamba adabu za usomaji wa Qur'ani zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna adab za kiroho au adab qalbiyya. Adabu hizi za kimoyo, za kiroho, tulianza kuzieleza na leo bado tunaendelea kuishi na adabu hizo. Hivyo tukumbushane moja ya hizo adabu. Miongoni mwa adabu zinazotakikana kuwa nazo msomaji basi ni kuchunga, kuheshimu ile nafasi ya Qur'ani tukufu. Hakika Qur'ani tukufu kwetu ni jambo adhimu sana, ni jambo ambalo halina mfano wake. Ukitaka kujua utukufu na daraja ya Qur'ani kwetu sisi, basi angalia ile Qur'ani yenyewe ni nini. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu chukua, ikiwa Qur'ani imani yetu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu ukapata hadhi ya kuisoma Qur'an, halafu ukawa hii nafasi ya Qur'ani wewe kwenye nafsi yako huihisi, bila shaka utakuwa umekosa kitu kikubwa. Hivyo ndugu zangu, tunatakiwa msomaji wa Qur'ani anapoelekea kuisoma Qur'ani avute hisia, ajaze fikra ndani ya moyo wake kwamba anakwenda kusoma kitabu ambacho ni kikubwa mno. Hebu tuangalie mtu anapokuwa katika vikao vya kawaida tu ambavyo mwenyewe anahisi kwamba vina umuhimu, basi anakuwa ana maandalizi kiasi gani? Wengi tunaona ya kwamba tukiwa na vikao vya namna hiyo, basi tunadiriki kuzima hata simu, ili mradi tu uwe umekaa kwenye kikao ukiwa upo ndani ya kikao kweli. Hivi ni vikao vya kibinadamu. Hebu niambie, kikao cha unachokaa kuwa unaisoma Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uwe na utayari na maandalizi ya kiasi gani? Lazima tuhisi utukufu wa Qur'an. Tumchukue sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud. Yeye alikuwa na sera ya kwamba akitaka kusoma Qur'an, basi adabu hii alikuwa akiifanya kweli kweli. Alikuwa ni kawaida yake Akitaka kusoma Qur'ani hujitenga mbali na watu. Nini alichokuwa kikusudia? Ili watu wasije wakamshawishi kwa maneno, mara huyu kamsalimia, mara huyu kafanyaje, na yeye yupo katika hadhira iliyokuwa kubwa, hadhira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi sisi tuangalieni, hebu mtu anaweza akasoma aya moja, aya mbili, akazungumza na mtu, akasalimiana na mtu, mara tu simu imepigwa akaacha kusoma, mara kaingia yule akanyanyuka. Hapa tunakosa kupata ile adab ya kuhisi kwamba tupo katika kitu kitukufu. Hivyo basi kupitia adab za usomaji wa Qur'ani tunazokumbushana, tunamuomba kila mmoja anaposoma Qur'ani ajitofautishe, ajijue kwamba sasa ninasoma Qur'ani na sasa ninasoma magazeti au kitabu chenginecho kisichokuwa Qur'ani. Lazima nafsi yake izame ndani ya Qur'ani kwa kujua kwamba yuko na kitu kitukufu. Hii ni adabu yetu ambayo tumeamua kufikishiana na kukumbushana kwenye kipindi chetu hichi cha leo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo, atupe taufiki ya kugundua na kuhisi ndani ya mioyo zetu pindi tunaposoma Qur'ani kwamba sasa tunasoma kitu kitukufu, na tuwe na heshima nacho. Allahumma amin. Moja kwa moja tuingie katika usomaji wa aya zetu hizi za Suratul Jinni, na leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kukamilisha Suratul Jinni. Tuchukue basi moja ya masomo ama mafunzo ambayo yanapatikana katika hizi aya. Aya hizi zina jumbe nyingi, lakini ujumbe tunaouchagua leo ni ujumbe wa kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye ibada zetu zote, tufanye maombi yetu yote, tufanye kila amali tunayoifanya ikiwa tunaepukana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali tumwabudu yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa, na wala hakuna chengine wala hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa, sisi tukamwabudu huyo. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na jumbe ambazo tunazipata ndani ya sura hii. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuweze kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu zote. Sasa tuingie kwenye usomaji wa aya hizi ambazo tunaishi nazo leo hii. Tuchukue pointa yetu ili iturahisishie kazi ya kuweza kuona pale ambapo tunapasoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uuhu kadu yakununa 'alayhi libada. Qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Illa balaghan min Allahi wa risalatihi Waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Hatta idha ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu 'adada. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Tunarudia kwa mara ya pili. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa 'alayhi libada. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Illa balaghan min Allahi wa risalatihi. Waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Hatta idha ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu 'adada. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay' Wa ahsa kulla shay'in adada. Hamdan lillah. Hivi ndivyo tunavyoisoma Suratul Jinni kuanzia aya ya 18 mpaka mwisho wa aya ya 28. Baada ya usomaji huu wa mfano, sasa tupate mapumziko mafupi, ikiwa ni matayarisho kwako wewe mpendwa mtazamaji kupiga simu halafu nawe ukasoma pamoja nasi, nasi tukaja tukafanya ushauri au kuelekeza nini unatakiwa kuboresha msomaji wangu. Lengo ni kujengeana uwezo kwenye kuisoma vizuri Qur'ani tukufu. Tupate mapumziko na tafadhali usiondoke.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulk, ufalme ni wake.
Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Allah subhanahu anasema subhanahu wa ta'ala, tukawadhalilishia wanyama, faminha rakubuhum wa minha yakulun,
Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu ndani ya Qur'ani, kama anavyosema ma farratna fil kitabi min shay, yani hatupunguza wala hatukuacha kitu ndani ya Qur'ani.
Tujiepushe kutaka na kunyenyekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
faminha rakubuhum wa minha yakulun, baadhi yao wanawapanda na baadhi yao wanawala.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Kipindi kama kawaida, Jifunze Qur'ani Tukufu, Jifunze Qur'ani Tukufu kinachokujia kila siku. Na sasa wakati wako umewadia ama umefikia kuweza kupiga simu halafu ukajitambulisha, na baada tu ya kujitambulisha sisi tukakupa fursa kuweza kusoma. Hivyo sasa studio tuko tayari kupokea simu zenu wapendwa watazamaji. Nambari yetu ni ile ile. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Mama Hassan kutoka Moshi.
Mama Hassan kutoka Moshi, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu
Endelea Mama Hassan, endelea. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه قالوا يكون.
Naam. Nakusikia Mama Hassan, tuendelee. Do, maskini we. Haya. Laini hiyo imemsumbua Mama Hassan, mpenzi wetu mkubwa huyu. Mwenyezi Mungu ambariki, tumuombe ajaribu tena. Wakati na wasaani wako mpendwa mtazamaji kupiga simu kwa nambari zetu hizo, lakini pia unaweza ukapiga kwa kutumia WhatsApp call, hasa kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Haya, bado laini yetu haijapata mtazamaji. Kipindi chetu ni Jifunze Qur'an, na huu ndio muda hasa wa kuielekea Qur'an. Qur'ani ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema Mwenyezi Mungu huwanyanyua watu daraja kupitia Qur'an. Assalamu alaikum mtazamaji wetu. No, haya leo hii laini naona, hebu watu wangu wa control tuangalie vizuri laini yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani?
Unaongea na Musa Ibrahim, napiga kutoka Kagera.
Karibu Ustadhi Musa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa 'alayhi libada. Qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wa la rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Illa balaghan min Allahi wa risalatihi. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Hatta idha ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'af nasiran wa aqallu 'adada. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Liya'lam an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Barakallahu fiik.
Wa iyyakum Sheikh Musa, ahsante sana. Tukuombe utuvumilie kidogo ili tukuweze kukushauri baadhi ya maeneo. Tayib, bado tunaendelea na wasaa unaturuhusu kupokea simu zako mtazamaji wetu, hivyo tusipoteze fursa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji hewani, assalamu alaikum. Mtazamaji tayari uko hewani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unazungumza?
Aisha kutoka Zanzibar.
Aisha kutoka Zanzibar. Karibu usome Aisha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa 'alayhi libada. Qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Hebu rudia kidogo hapo.
ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. صدق الله العظيم.
Ahsante. Huyo ni Bi Aisha kutoka Zanzibar, naye tumuombe atusubirie kidogo ili tuweze kumpa maelekezo. Naam, bado tunaendelea na zoezi la upokeaji simu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu alaikum warahmatullah. Haya, amepotea huyo. Tayib, bado muda wetu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa barakatuhu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, nikuombe unyanyue sauti kidogo tuelewane vizuri. Sauti yako iko chini sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Abdallah Ramadhan kutoka Burundi.
Ustadh Abdullah Ramadhan kutoka Burundi. Karibu usome.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. أنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Asante sana Ustadh Abdullah, asante, shukran.
نعم، شكرا.
Tukushauri uendelee kutufuatilia ili tukupe baadhi ya maelekezo eh?
بارك الله فيكم.
Naam, mtazamaji, bado nafasi ni yako, piga simu usome alafu tukushauri. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Rayani Muhammad kutoka Zanzibar.
Karibu usome Rayyan.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa 'alayhi libada. Qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wa la rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allahi wa risalatihi. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada hatta idha ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu 'adada. Qul in adri aqaribun ma tu'adun am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Na mwenzangu
Una mwenzako eh? Haya, mwambie ajitambulishe asome mwenzako.
Naitwa Rashid. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Unaitwa
Naitwa Rashida Hassan kutoka Zanzibar.
Rashida Hassan kutoka Zanzibar, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به شيئا.
Hebu rudia tena.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Naam.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أحدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحصى بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Haya, asante sana.
صدق الله العظيم.
Asante sana, tusubiri na wewe Birashida ili tuweze kuona nini cha kukushauri eh? Tumesalia na nafasi moja ya mwisho kwa wasomaji wetu wapendwa. Hivyo ni nani atakayepata nafasi hiyo na fursa hiyo? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Nazungumza na Jamal Abdullah kutoka Marekani.
Jamal. Haya, punguza sauti kidogo, punguza sauti ya TV yako na wewe unyanyue sauti yako ili tuelewane.
Jamal Abdullah.
Haya, Jamali huyo ametoweka maskini. Haya, lakini bado nafasi moja ipo haijazibwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji tayari upo hewani. Assalamu alaikum. Allahu akbar.
Naitwa Wahida.
Unaitwa nani? Haya, Wahida, toa sauti vizuri tukusikie vizuri.
Naitwa Wahida.
Wahida nani?
Naitwa Farida Akbar kutoka Zanzibar.
Unaitwa nani? Halo. Halo.
Naitwa Farida Akbar kutoka Zanzibar.
Farida Sefu kutoka Zanzibar. Karibu usome Farida.
Farida Akbar kutoka Zanzibar.
Karibu usome Farida.
Naitwa Farida kutoka Zanzibar.
Asante. Haya, soma, anza kusoma Farida.
Wa anna لمسنا وأن المساجد لله فلا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقارب ما توعدون أم يجعله له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Masha Allah, Masha Allah,
صدق الله العظيم.
Masha Allah. Nimpongeze mwanangu Farida huyo kwa kupambana kweli kweli ili mradi aweze kusoma. Mwenyezi Mungu amfungulie fahamu na ulimi wake uwe fasaha kwenye kuifahamu na kuisoma Qur'ani na kuiishi. Baada ya kufunga pazia letu la upokeaji wa simu, sasa tuingie kwenye uchambuzi pamoja na ushauri. Msomaji wetu wa kwanza Mama Hassan, maskini tulimpoteza. Sasa tunakwenda kwa msomaji wetu wa pili kule Kagera, Ustadhi Musa Ibrahim. Ustadhi Musa Ibrahim alisoma vizuri mno, Mwenyezi Mungu ambariki, lakini kuna baadhi ya maeneo haya tuashirie kwamba yafanyiwe marekebisho na maboresho kidogo. Sehemu ya kwanza ni kuhakiki hamza za matamko za tamko tukufu, lafdhul jalala. Hili tamko Allah, Allah au lillah, hili Abdullah, zile ha zake kule mwisho zinatakikana zihakikishwe na zihakiki vizuri kwamba iliyotamkwa samahani isikike kwamba ni ha. Kwa mfano, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hivi, na wala isiwe wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hapana, tuisikie ha iliyokamilika. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hili ni jambo la kwanza, aliangalie katika hizi Allah, Allah, Allah. Sehemu nyingine ambayo tunaiona hii anatakiwa airekebishe ni huku mwisho, liya'lama, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbi. Liya'lama, hii mimu ina fatha, yeye aliisoma kwa sukuni liya'lam. Ukisoma liya'lama maana ni nyingine, na ukisoma liya'lam maana ni nyingine. Hii ina fatha, hivyo tusome liya'lama. Hiyo ni sehemu ambayo tunaikusudia kuionyesha kabisa kwa Shekhe Musa. Ama sehemu nyingine ni za kuashiria kiujumla. Kwa mfano katika vile viwango vya ghunna, miqdarul ghunan, viwango vya ghunna, ahakikishe kwamba viwango vya ghunna vinatimia haraka mbili. Viwango vya ghunna vyote ni haraka mbili, hakuna ghunna inayozidi haraka mbili na wala hakuna ghunna inayopungua haraka mbili. Kwa hiyo hili aliangalie, ghunna zake zilikuwa hazitimii haraka mbili. Tukitoka na hapo, tumwashirie tena katika arraat almufakhama, zile ra ambazo zina hukmu ya kupata uzito. Na masha Allah, Suratul Jinni imekusanya ra nzito nyingi sana. Kwa hiyo hili aliangalie vizuri. Kwa mfano tu hapa, darran wala rashada, hii ra hii ni nzito na hii nayo ni nzito, kwa hiyo aziangalie vizuri. Tukimalizana na Ustadhi Musa, twende kule Zanzibar kwa Bi Aisha. Yeye kwanza tamko alisoma uzuri, lakini hapa aparekebishe vizuri. Yad'uhu, yad'uhu, hii ha alivuta hii ha, yad'uhu, isiwe hivyo, ikatwe tu, tunaivuta ni aini, yad'uhu kadu, namna hii. Sehemu nyingine aliacha ghunna, sorry, sio ghunna, aliacha madda. Hapa aliongeza madda, na tunapozungumza sasa hivi aliacha madda. Lan yujirani, yuji, hii jim inavutwa haraka mbili, maddu tabi'i. Lan yujirani, lan yuji. Kwa hiyo asisome lan yujirani, lan yujirani. Sehemu nyingine katika lafdhul jalala, waman ya'si llaha, waman ya'si llaha, ya'si, hii hapa tamko la jalala, tamko tukufu hili hapa. Hii sad imekuja na kasra huku chini, hii sad imepata haraka ya kasra. Kwa hiyo lafdhul jalala hii limetanguliwa na kasra nyuma yake. Kinachokuja hukmu ni kuisoma hii lafdhul jalala bitarqiq, kwa wepesi. Kwa tunachotakiwa kusoma kiusahihi, waman ya'si llaha, ya'si llah, isiwe ya'si llah, itakuwa sio sawa sawa, itakuwa nzito kama nyuma ya lafdhul jalala kuna fatha au kuna dhamma, lakini pale kuna kasra, kwa hiyo inatakikana iwe nyepesi. Sehemu nyingine kwa Bi Aisha, yudhhiru, hii yudhhiru aliitia fatha hiya yadhhiru, isiwe yadhhiru bali iwe ni yudhhiru. Sehemu nyingine aliacha pia madda qad ablaghu, qad ablaghu, tunaivuta hii ghaini kiwango cha haraka mbili, kwa hiyo asikate tu qad ablaghu risalati, itakuwa si sahihi. Sahihi ni kusoma ablaghu, ivutwe. Twende kwa Ustadhi Abdallah kule Burundi. Masha Allah, yeye alisoma uzuri sana, lakini kuna baadhi ya maeneo haya naye tumuombe ayaangalie tena vizuri. Tamko ad'u, ad'u, qul innama ad'u, hapa aliongeza ha, ad'uhu rabbi, hapana ha hapa. Kwa hiyo ni wau, tunakwenda tunaivuta madu tabii yetu kwenye aini na wau, halafu tunakwenda kwenye ra moja kwa moja. Qul innama ad'u rabbi, hakuna ha katikati. Sehemu nyingine ambayo tunamuomba aliangalie ni lile kosa la hizi raat ambazo zimepata hukmu ya kuwa tafkhim ama nzito, yeye akawa anasoma kwa wepesi. Ilimtokea katika tamko mir rasul, mir rasul, hii ra inatakiwa isomwe kwa uzito. Twende tena Zanzibar sasa kwa Birayani Muhammad. Birayani Muhammadi yeye tatizo lake kubwa lilikuwa ni vile viwango vya ghunna ambalo tayari tumelizungumza huko nyuma kwamba ghunna zote tuhakikishe zinatimia viwango vya haraka mbili. Fa inna lahu nara jahan, namna hii kila kwenye ghunna hakikisha zinatimia haraka mbili. Aqaribum ma, isiwe aqaribum ma tu, itakuwa bado hujaitendea haki. Sehemu nyingine pia ni zile raati zetu nzito, re zile zinataka kusoma kwa uzito, tayari tumeshalizungumza. Halafu sehemu nyingine, sehemu moja alisimama sawasawa, lakini alipoanza haikuwa sawasawa. Kwa hiyo hili nalo aliangalie. Ilikuwa katika tamko ama raau, raau, alianza raau, asianze hivyo, anatakiwa aanze hatta idha raau ma yuaduna fasayalamun, akasimama hapa pazuri kabisa, lakini alipokuja kuanza tena akaanza raau moja kwa moja, angalau engelianza idha raau. Kwa hiyo hiyo nalo aliangalie. Tumalizie na Bi Rashida Hassan, hapana, wapo wengine. Bi Rashida yeye alibadilisha kwanza qama Abdullah, qama, hii alifu alikuja kuiweka kwenye mimu akaivuta mimu, qama, qama, sivyo, ni qama. Ikiwa qama anakuwa ni mmoja, ukisoma qama watakuwa ni wawili. Kwa hiyo hili aliangalie vizuri. Sehemu nyingine wa ahata, wa ahata, hapa wa ahata tunavuta ha, yeye aliisoma wa ahta, aliitia sukuni ha halafu akaja akavuta ta, wakati ha haina sukun na wala ta haina kiashiria cha kuvutwa. Kwa hiyo usahihi ni kulisoma tamko hili wa ahata na wala sio wa ahta. Sehemu nyingine rasuli, rasulin fa, rasulin fa, ghunna zile tunaziomba zikamilike vizuri. Pia kwa Bi Farida, mwanangu Farida, naye hapa vile vile alifuta badala ya kuvuta qaf. Kwa hiyo akasoma qama, isiwe hivyo, iwe qama Abdullah. Jengine aliacha madda inni, inni, tunaivuta hii nuni, inni lan yujidani. Kwa hiyo hii aiangalie vizuri. Alisoma pia hapa akabadilisha hii lamu hii katika tamko wa rasulahu, yeye aliibadilisha fatha ya lamu akasoma kwa dhamma, isiwe hivyo. Kwa hiyo asisome wa rasuluhu, bali asome wa rasulahu, wa man yasi llaha wa rasulah, namna hii lamu ipate fatha. Sehemu nyingine alizidisha wau, adhafu, adhafu, akavuta pale adhafu nasira, hapavutwi hapa, hakuna wau, kwa hiyo pasomwe tu fa, halafu tuende kwenye nuni. Aqaribu, aqaribu pia alizidisha alifu baada ya harfu ya qaf, kwa hiyo akaivuta aqa, hiyo itakuwa siyo sawasawa. Aqaribu hapa, aqaribu sivyo, ni aqaribu, aqaribu. Qul in adri aqaribum ma tuadun, aqaribu sio aqaribu, hapana. Mpaka hapa tumemaliza uchambuzi na ushauri kwa wale ambao leo walibahatika kusoma. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake hii kutujalia na sisi tukawa miongoni mwa watu ambao tumeutumia muda wetu kwenye kukumbushana, kuelekezana, kusomeshana kitabu chake kitukufu ndani ya mwezi huu mtukufu. La msingi sana ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalsa yetu hii na jalasati zetu nyingine, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe taufiki iwe tunazifanya kwa ikhlasi, na insha Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatupa ikhlasi ili tuweze kufaidika na amali zetu hizi. Sambamba na hayo, ni washukuru wote waliotuwezesha kwa namna moja ama nyingine mpaka mimi na mtazamaji wangu tukaelewana vizuri katika darsa yetu hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mchango wao huo uje uwafae siku ya Kiyama, ba pia uwafae hapa duniani. Sasa nifike tamati na nikuombe mtazamaji kwamba tukutane kesho katika muda na wakati kama wa leo. Assalamu alaikum.